Leo runinga ya Boss imefanikiwa kuzungumza na kijana kwa jina Anthony Atandi mwenye umri wa miaka 24 kutoka eneo la Kikoneni, eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale, ambaye anaomba serikali na mashirika ya kibinafsi na wafadhili mbalimbali kuweza kumsaidia na karo ili atimize ndoto zake. Atandi ambaye anasomea fani ya ualimu katika chuo kikuu cha Moi anasema ndoto zake ama ndoto yake inakaribia kuzima kutokana na uchochole na hali ngumu anayopitia. Mwanahabari wetu Ridhwani Juma alimtembelea nyumbani kwake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mida ya asubuhi ambapo ni kawaida ya kila mja kutoka na kwenda kutafuta riziki angalau aweze kuweka tonge mezani. Atandi anawasha pikipiki yake tayari kutafuta abiria, huku moyoni akiwa na simanzi kuona kuwa hawezi kuendelea na masomo. Atandi ananielezea safari yake ya kutimiza ndoto ya kuwa mwalimu, jinsi ilivyozingirwa na vipingamizi.
Nimezaliwa huku Lungalunga na nilikuja huku Likoni kwa kutafuta upande wa maisha. Nilimaliza masomo yangu ya primary upande wa Lungalunga, shule inaitwa Gugu Primary. Alafu nikajiunga na shule ya upili ya Mivumoni Secondary School. Baada ya hapo nikafuzu, nikapata grade ya kunipeleka university C+. Alafu nikaenda nikatafuta shule ya university, nikajiunga Mount Kenya University kwa course ya education. Nilijaribu kujisimamia kwa sababu upande wa pesa wa kifedha wazazi wangu hawako sawa. Nikawa nafanya kazi, ninaenda nasoma wakati ambao nafanya part time, yani kwa ufupi. So nilikuwa nafanya kazi ya kufunza, nafunza shule ya upili wakati ambapo mambo hayakuwa strict namna hiyo, nilikuwa naruhusiwa kufunza shule ya upili inayoitwa Shirazi. Nilikuwa nafunza, baadaye narudi nasoma. Lakini upande wa kifedha malipo ambayo nilikuwa napata yalikuwa hayaniruhusu kuendelea na masomo kwa sababu nasoma semester moja inayofuata inabidi sasa niruke ama ni defer, we call it deferring a semester. Then after that nikakuwa nafikiria kupata bursaries from the issues, CDF what. So they used to give me the bursary for one term. Thereafter they tell me that I'm not eligible to get the bursary because I got the bursary the previous time. So nikawa sasa nina defer after semester, nina defer, maybe I defer two semesters. Thereafter ndio napata na niko eligible kufanya mtihani wa about, nime defer about three semesters, then ndio nakuwa eligible kwa sababu ya kifedha.
Kwa kawaida mja akikosa la mama hata la mbwa unyonya. Atandi aliamua kuingia katika fani ya bodaboda ili walau aeke akiba itakayomsaidia kupunguza ada ya shule, lakini kazi hiyo ingali na changamoto zake.
Nikaja nikasema sasa I cannot stay at home as a man. Nikatoka nikaenda nikaja hii sehemu ya Likoni. So I stayed at my uncle's home. So there ndio nikaanza kutafuta mambo yenye venye naweza fanya, naweza kuhustle. Nikaanza kuchukua pikipiki, nikafanya bodaboda. I was not shy because it's not easy to move from a teacher to a boda boda. So I overcome such kind of challenges. So nikawa hapo nafanya bodaboda. Thereafter sasa corona ilipoisha, sasa watu wakarudi mashule.
Kutokana na vijana kukosa ajira, Atandi pia anaonekana kukata tamaa, hali ambayo inafanya kuwaza mara mbili kuhusu fani ya ualimu.
But upande wa education pia nikawa niko demoralized nayo because as I see, nikiona interviews watu wanafanya, I can see people ambao wamefanya 2004, waliofanya 2004 hawajaajiriwa. So and I used to do arts, so ikawa sasa ni shida. So upande wangu nikaamua sasa I should look for money, at least I do a different course yenye inaweza kunifaidisha kwa sababu sahii niko na umri wa miaka 24, so nafaa nipate course ambayo at least at 30 years niwe ninaweza kuendelea kwa sababu I need to have a family also.
Wahisani kwa sasa wanaomba kujitokeza ili kuokoa dau hili ambalo linaonekana kuanza kutoboka na muda wowote kuzama.
At least maybe kwa sababu sina uwezo wa kusoma, mwenye ambaye naweza pata akiniambia nimalize yenye nilikuwa nayo ni sawa. So at least ninaomba any the public institutions kama NGO, hizo politicians also, or any other person who is willing to assist anisaidie, kwa sababu I'm yearning for my education to proceed. Tafadhali.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Ridhiwani Juma.
Haya basi, mtazamaji, huyo ni Anthony Atandi ambaye anawakilisha mamilioni ya vijana ambao hawana karo ya kuendelea na masomo. Ndiposa iwapo wewe ni unaweza kumfadhili ama kumwezesha kuendelea na masomo yake, kama una uwezo basi itakuwa pia ni baraka kwako. Ni taarifa ambayo inatufungia taarifa zetu za Boss saa moja. Mtazamaji, nikikupa shukrani zangu za dhati kwa kuweza kujiunga nami tangia mwanzo hadi sasa hivi tunapokamilisha, nikikutakia usiku mwema. Jina langu ni Kaindo Stefano, naye Pamela Achola amenisaidia katika upande wa lugha ya ishara.